Baba, mimi nataka baba, nikiwa mkubwa niwe rubani wa ndege, niirushe ndege juu angani baba. Hiyo ndiyo ndoto yangu.
Oh, sawa mwanangu, ndoto yako wewe ukiwa mkubwa ndiyo hiyo. Basi mimi baba yako nataka kukuambia hivi, asikuambie mtu mwanangu, maana mimi baba yako ninayajua mengi katika hii dunia. Kwa hiyo mwanangu, nataka kukua, si ndivyo?
Ndiyo baba, nataka kukua.
Mwanangu? Sawa, kama unataka kukua basi sawa, lakini asikudanganye mtu mwanangu, kukua kunauma. Katika mchakato wa kukua ni lazima kuna watu utatengana nao, hata kama uliwapenda kwa kiasi gani mwanangu. Lakini siku moja utaondoka kwenye maisha yangu. Kama utaondoka kwenye maisha yangu nikiwa bado sijakuambia maneno ya hekima, itakuwa sio bora zaidi. Maana kabla hujaufikia ukubwa unaoutamani na kuutaka, hapa katikati katika safari ya maisha yako kuna vingi vya kuona. Hapa katikati mwanangu, kuna vingi vya kusikia. Lakini ili uweze kuufikia ukubwa unaoutaka mwanangu, kauli mbiu ni kwamba cha msingi wewe daima tazama mbele, nyuma kurudi kwako iwe mwiko. Tazama mbele, kwa sababu huko mbele uendako ndiko aliko yule unayetaka kuwa. Mwanangu, mimi nikiwa kama baba yako ambaye ni Mungu wako wa pili, nikiwa hapa duniani, basi bila kinyongo ninazifungua milango ya baraka kwako. Nenda ukakue salama mwanangu. Ninakutakia safari njema yenye mafanikio huko uendako. Daima usiwe na hofu, bali ukawe na ujasiri. Zifuate ndoto zako, ukayatimize maono yako. Ndugu msikilizaji, hii ni simulizi na hadithi ya maisha ambapo mtunzi na msimuliaji ni mimi hapa Pasco Kapela, au ni teni wanangu Maganga Mjomba. Jomba la Watanzania ni yule Kings African King for everybody. Marijani yeye ndiye anayeoa leo. Shehe alikuwa akimwambia kwamba Marijani Msafiri, ninakuozesha Mwanji binti Huseni awe mke wako wa ndoa, na utaishi naye kwa miaka yote kama mke wako, na katika maisha yako yote utaishi naye kwa mujibu wa dini yako ya Kiislamu pamoja na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ikibidi kutarakiana basi mkaachane kwa wema. Niko tayari. Marijani Msafiri, ninakuozesha Mwanji binti Hussein awe mke wako wa ndoa, na utaishi naye kama mke wako katika maisha yako yote. Pia utaishi naye kwa mujibu wa dini yako ya Kiislamu pamoja na kuyafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ikitokea kutarakiana basi mkaachane kwa wema. Niko tayari. Marijani Msafiri, ninakuozesha Mwanji binti Huseni awe mke wako wa ndoa, na utaishi naye kama mke wako wa ndoa katika maisha yako yote. Pia utaishi naye kwa mujibu wa dini yako ya Kiislamu pamoja na kuyafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ikitokea kutarakiana basi mkaachane kwa wema. Nimekwisha kumuoa. Takbir, Allahu akbar. Takbir, Allahu akbar. Takbir, Allahu akbar. Asaliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo sasa vigeregere vilisikika kutoka katika kila upande waliokuwepo akina mama. Akina mama kwa vigeregere, asikwambie mtu bwana, wanapenda sana. Utawasikia tu
Lelelelelelele. Lelelelelelele.
Ukisikia tu vigeregere vya akina mama, basi ujue mwali kashaliwa. Wakati ambao Marijani akiwa anakula kiapo hiko cha ndoa, Marijani alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Sasa baada ya kiapo hiko cha ndoa, basi Marijani aliinua uso wake. Marijani alivyoinua uso wake, basi huko uso kwa uso wakaonana na Siwema. Macho ya Marijani yaliingiwa na ukungu baada ya kumuona Siwema mbele ya macho yake. Marijani aliyapikicha macho yake ili kuhakiki mara mbili, hivi ni kweli aliye mbele yake ni Siwema. Hakika Marijani alijiridhisha kabisa kwamba aliyoko mbele yake ni Siwema. Siwema ambaye aliondoka kijijini na kwenda mjini masomoni. Siwema pamoja na Marijani walipanga siku moja na kujiwekea malengo, kutoana ahadi kwamba ni lazima wataoana baada ya kuwa Siwema amemaliza masomo yake. Lakini Marijani amevunja ahadi yake waliowekeana yeye pamoja na Siwema. Marijani amekwisha kufunga ndoa pamoja na mwanamke mwingine. Marijani anamshuhudia Siwema akiwa katika urembo ambao Marijani hakuwaza kama siku moja Siwema atarudi kijijini akiwa katika mvuto wenye nuru kiasi hiki, ambapo hapo mwanzo Marijani hakuwa akiamini kama huyu aliye mbele yake ni Siwema kweli, kwa jinsi Siwema alivyokawa mrembo alionogeshwa na urembo wa madoido ya mjini. Yaani katika kijiji kizima hiki cha Usiyempenda Kaja hakuonekana mwanamke aliyependeza na kuwa mzuri kama huu uzuri wa Siwema. Lakini sasa Marijani anakodoa macho na kumwona mwanamke aliyempenda na kupendana, mwanamke aliyepanga naye ikiwemo kufunga ndoa katika siku zinazokuja. Lakini leo Siwema amerudi ili kutimiza ahadi yake ya kuolewa na Marijani. Lakini yeye Marijani amekwisha kuvunja makubaliano na kumuoa mwanamke mwingine. Marijani anayashuhudia machozi mengi ya uchungu wa kutoka ndani ya moyo wa Siwema. Kiukweli Siwema alishindwa kujizuia na kupelekea sio tu kutokwa na machozi, bali Siwema alitokwa na machozi na kuwa anaongea maneno ya huzuni pamoja na uchungu wa kama maumivu yake ya kama mtu yuko Jehanam. Yani Jehanam ninamaanisha watu wa peponi. Jehanam ninamaanisha kwamba watu wa motoni. Ndugu msikilizaji, katika hii sehemu palikuwa na vyombo vya muziki, ambapo vyombo hivyo vya muziki vilikuwa vikisaidia kusukuma mawimbi ya sauti kwa watu wengi, wakati ambao shekhe alikuwa akimfungisha ndoa huyu Marijani. Basi Siwema alikuwa na ujasiri pamoja na ujanja wa hali ya juu. Siwema aliifuata pale ambapo ilipokuwepo maiki. Maiki ninamaanisha kwamba kile kisemeo ambacho mtu anakikamata na kuweka mdomoni pake na anaongea kwenye spika, nasikika sauti kwa ukubwa. Siwema anasema, ina maana ni kweli Marijani umeoa mwanamke mwingine au mimi niko ndotoni? Marijani, niambie basi, hivi hiki ninachokiona ni kweli au ni ndoto? Niambie Marijani, kama niko ndotoni ninaota, na kama ninaota basi ninakuomba unizindue katika hii ndoto, kwani hii ndoto huenda ikawa ni nzuri kwa upande wako, lakini kwa upande wangu ni mateso makubwa kweli kweli. Nakuomba sana, mateso ambayo nayoyapata ninashindwa kuyavumilia. Ndugu msikilizaji, kiukweli umati wa wageni waalikwa waliokuwa wamehudhuria kwenye hii ndoa walikuwa wako macho kodo wakitazama, huku masikio yao yakiwa antena zinazonasa kila neno moja kama antena za redio za maswahiba ambavyo huwa zinanasa kila neno katika kila sentensi moja katika kambi salama.
Siwema anaendelea kwa kusema, nilijitunza sana huko nilikokuwa, niliviona vingi sana huko nilikokuwa, lakini ninajutia sana kwa kuwa huko nilikokuwa, japokuwa niliona vingi, lakini nilijifanya kama vile siwezi kuona. Hiyo yote ni kwa sababu yako, kukuvumilia wewe ili uje kunioa Marijani. Huko masomoni nilipokuwa nilisikia mengi yanayohusu mapenzi, lakini nilijitia kiziwi ningali nina uwezo mzuri sana wa kusikia. Wakati nikiwa huko masomoni Marijani, nilijitahidi kuzificha hisia zangu. Hiyo yote ni kwa ajili yako wewe Marijani. Lakini pamoja na yote hayo, wewe umeshindwa kunisubiria na hatimaye leo umeona ni bora umuoe mwanamke mwingine. Ulivyopata tu chungu kipya, basi cha zamani ukakiona cha nini? Umeniacha mimi tuliocheza pamoja tungali tukiwa bado wadogo. Ila leo huku macho yangu yakishuhudia eti nimekuona ukifunga pingu za maisha na mwanamke mwingine, na umeamua kuniacha mimi niliyekula na wewe sahani moja. Umeamua kuniacha mimi niliyekula na wewe chakula katika sahani moja. Umeamua kuniacha mimi ambaye niliyekwenda masomoni kusoma kwa ajili ya kuweza kujikomboa na maisha yetu. Umeamua kuniacha mimi ambaye niliyeenda masomoni kwa uchungu pamoja na nguvu zangu zote, ili walau siku moja wewe uje ujivunie kwamba licha ya kuwa wewe ulifeli darasa la 7, lakini umemuoa mwanamke aliye msomi. Marijani, niache tu niongee, niache niseme sana, walau nipunguze makali ya uchungu nilionayo moyoni mwangu. Maana kama nikikaa kimya bila kuongea chochote, basi watanizika. Mwenzako, nikikaa kimya nitakufa kiholo. Nitakufa kiholo, kwani ndani ya moyo wangu utashindwa kusukuma damu na kupelekea kuanza kusukuma uchungu wenye hisia kali za mapenzi. Kiukweli Marijani, umejua kunivunja moyo. Moyo wangu umevunjika na unavuja damu. Marijani, umejua kunipiga baba yangu. Umenipiga pabaya Marijani, umenipiga kwenye mshono. Ndugu msikilizaji, basi baada ya hayo maneno Siwema aliitupa ile maiki kisha akatimua mbio kuondoka pahala pale, huku akiwa na uchungu na makilio ya ajabu kweli kweli. Hakika kila aliyekuwepo katika eneo hili alipata kusikia kila kile ambacho alichokiongea Siwema. Baada ya kuwa Siwema ameondoka pahala hapo, basi mbio zake Siwema zilimpeleka mpaka sehemu ya kisima, kisima ambacho ni kina kina kirefu ambacho wanakijiji wengi wakitumia kijiji hiko kwa ajili ya kuchotea maji ya kunywa na maji ya kupikia. Hakika ni kisima kilicho kirefu sana, tena kina kina ambacho kina chake ni maji marefu kweli kweli. Siwema aliwaza na kuona kwamba maisha haya ya duniani bila uwepo wa Marijani kwenye maisha yake, basi kwake yatakuwa ni maisha ambayo yatakuwa ni maisha yaliyo mabaya sana. Siwema anayakabidhi maisha yake kwa Mungu wake akisema,
Mungu wangu, wewe ndiye uliyeyaumba mapenzi, wewe ndiye uliyemuumba mwanaume kisha baadaye ukamuumba mwanamke ili waishi kwa mapenzi yako. Lakini Mungu, haya mapenzi uliyoyaumba kwa mapenzi mema, mimi yamenishinda, yamenishinda Mungu. Hivyo ninakuja kwako Mungu, nakuomba unipokee, nakuomba unipokee.
Basi baada ya hayo maneno Siwema alijitumbukiza ndani ya kisima hiko.
Kisima cha maji kilicho na kina kirefu kweli. Siwema amefanya maamuzi ya kukatisha uhai wake. Hiyo yote ni kwa ajili ya mapenzi. Maana Siwema mawazo yake yalienda mbali sana, maana kwa sasa Siwema ana umri wa miaka 20. Maana kwa sasa Siwema ana umri wa miaka zaidi ya 20, lakini bado ni bikra. Ninavyosema bikra, ninamaanisha bado hajawahi kushiriki na mwanaume mapenzi. Na katika siku zake zote tangu amevunja ungo hakuwahi kushiriki mapenzi na mwanaume yeyote yule, kwa malengo kwamba pindi tu atakapomaliza shule basi Marijani ndiye atakayemuoa na ndiye Marijani atakayeiondoa bikra yake. Sasa huyu Marijani mwenyewe amekwisha kumuoa mwanamke mwingine. Ndugu msikilizaji, jina la simulizi hii ni Moyo Umebeba Mengi. Ni simulizi na hadithi ya maisha. Saizi ni usiku, baada ya masaa mengi kupita, mama yake na Siwema anamuwaza mwanaye.
Ah, hivi huyu mwanangu mbona mpaka saizi hajarudi? Saizi ni saa 5 usiku, wakati tulipanga vizuri tu kwamba aende alafu arudi akiwa pamoja na mchumba wake aje anitambulishe. Sasa au ameamua kulala huko huko? Lakini hapana, mwanangu namjua, hawezi kulala nje ya nyumbani.
Wakati mama huyo akiwa katika sintofahamu ya mwanaye, ndipo kwa nje aliyasikia makelele ya sauti za watu zikigonga mlango. Mama huyu wakati akiendelea kuyasikilizia hayo masauti wakati akiwa ndani, ndipo aliisikia na mlango ukigongwa. Mama Siwema alikwenda kufungua mlango. Mama Siwema alivyofungua mlango, basi alifanikiwa kuwaona wanakijiji wakiwa sita, wakiwa wameongozana na mwanaye Siwema. Siwema alionyesha kuwa ni kama mtu aliye mgonjwa kwa jinsi nywele zake zilivyokawa zimechakaa na kuwa zagala bagala. Ndugu msikilizaji, Siwema alijitupa ndani ya kisima. Sasa na kisima hiko chenyewe ni kirefu kweli kweli. Sasa inakuwaje hapa mlangoni anaonekana Siwema? Mama yake na Siwema anamuona Siwema. Hivi huyu ni Siwema kweli au mzimu? Siwema alionyesha akiwa ni mtu aliye mgonjwa kwa jinsi nywele zake zilivyokawa zimechakaa, ziko zagala bagala. Najua ndugu msikilizaji, utakuwa ukitafakari na kujiuliza kwamba Siwema amewezaje kupona, na wakati Siwema alikuwa yu hoi na alikuwa ameingia kwenye kisima. Amewezaje kupona na kutoka katika eneo hili ambalo kulikuwa na mushkeli kwelikweli? Amewezaje kutoka? Hayo ndiyo maswali mengi ambayo unajiuliza kule uliko. Amewezaje? Alitumia njia gani ili kuweza kutoka huko? Wakati wote huo mama yake alikuwa anatetema akimuwaza mwanaye, lakini ndo hivyo tena, mwanaye yuko mbele yake. Mtoto wake alionyesha kuwa ni mtu ambaye Sio wa kawaida kabisa kwa jinsi ambavyo alivyokuwa. Ndugu msikilizaji, mama yake alimwangalia mtoto wake Siwema na kuanza kujiuliza, huyu ni yeye kweli au sio yeye? Baada ya mtoto kuwa amemuona mama, basi Siwema alikwenda na kuweza kumkumbata mama yake. Basi baada ya kuwa amemkumbata mama yake, ndipo mama yake alimuuliza,
Mwanangu, umetoka wapi na kwa nini umekuwa hivi?
Kabla hajajibu chochote, ndipo mmoja kati ya wale wanakijiji waliokuwa wameongozana na Siwema walisema, mwanao tulimuona kwa mbali akiwa amesimama juu ya kisima. Baadaye tukamwona anasimama na kujidumbukiza kisimani. Sisi tulitimua mbio kwenda kumsaidia, tukamtoa kwenye kisima akiwa amekunywa maji mengi sana. Tulitamani sana kumleta nyumbani mapema, lakini alikuwa amezimia, hivyo sisi hatukujua ni wapi kwao. Hivyo baada ya kuwa amezinduka, tulimuuliza, ndipo akatuleta hapa. Alikuwa anataka kujiua mwanao.
Jamani, kina baba zangu, asanteni kwa kuniokolea mwanangu.
Mama huyu aliingia ndani kisha akatoka na pesa. Mama huyu aliwapatia wale vijana pesa, lakini kijana huyu ambaye aliyekuwa ndiye kiongozi wa msafara alisema, ah, hapana mama, sisi hatuna shida na pesa. Kama tungelikuwa tuna shida na pesa, tungezichukua pesa zake huyo binti yako ambazo alikuwa nazo kwenye pochi yake. Hivyo hatukuwa tukitaka pesa sisi. Sisi tulimwokoa tu kwa sababu sisi tulikuwa tukitenda wema kisha tunaenda zetu. Kuhusu pesa, hatutaki malipo. Kwa heri mama, sisi tunaenda.
Asanteni sana baba zangu, Mungu awazidishie kila la heri.
Ndugu msikilizaji, mama huyu aliweza kuondoka. Ndugu msikilizaji, mama huyu aliweza kubaki na mwanaye huku wale wanakijiji sita wakaweza kuondoka. Mama yake alimwambia Siwema kwamba aweze kuingia ndani, lakini Siwema alikataa kata kata na kusema kwamba yeye hawezi kuingia ndani, atakaa tu hapo hapo nje. Kwa kuwa mama yake na Siwema hakuwa akitaka kumsumbua mwanaye, hasa katika kutokana na jinsi mwanaye alivyokawa yuhoi bin Taban. Mama yake alimwacha Siwema akiwa pale pale nje, kisha yeye akaingia ndani, lakini mama huyu alisimama dirishani ili kuweza kumtazama mwanaye ili asiweze kujizuru tena. Ndipo mwanaye huyu Siwema alisimama hapo na kuanza kutazama juu, akiangalia nyota moja hivi ikiwa inang'ara misili ya mwanga mwangaza, mbara mwezi ikiendelea kung'ing'aza dunia. Lakini kwa kuwa eneo hilo la kijiji hiki cha Usiyempenda Kaja kulikuwa na milima mengi sana, milima ilikuwa ni mingi sana, hivyo binti huyu alikuwa akiitazama milima. Nyakati hizi za usiku hakukuwa na sauti ya mnyama yoyote yule, maana hata ndege wenyewe walikuwa wamelala. Siwema anasema,
Mungu wangu, mbona ni mapema sana? Umeniliza mimi katika maisha yangu. Msaada wangu ulikuwa ni Marijani, na Marijani amekwisha kumuoa mwanamke mwingine. Sasa msaada wangu utatoka wapi? Nikitazama natazama milima, nikitazama juu natazama nyota pamoja na mwezi, huku chini milima. Msaada wangu Mungu tatoka wapi?